Waziri Jafo amebainisha hayo jijini Dodoma katika kilele cha maadhimisho ya siku ya chama cha Msalaba Mwekundu duniani iliyokwenda sambamba na miaka 60 ya Tanzania Red Cross ambayo imeambatana na zoezi la upandaji miti katika hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Tunafahamu kwamba shughuli za Red Cross kuna majanga mbalimbali yanajitokeza, majanga ya kibinadamu na majanga mengine ya kiasili. Kwa mfano, tuangalie wakati wa MV Bukoba ilivyozama ndani ya taifa letu. Tuna jambo la kujifunza. Red Cross, wale vijana wenzangu wanaokumbuka tukio lile, watendaji, makundi ya watu wa Red Cross walikuwa mstari wa mbele kuokoa na kusaidia wale majeruhi wengine. Lakini kubwa zaidi, Red Cross Tanzania katika miaka 60 ya kumbukumbu ya kuanzishwa kwa Red Cross Tanzania, jambo kubwa mliolifanya ni kuhakikisha kwamba tunazindua ajenda ya upandaji wa miti ndani ya Tanzania. Hongereni sana katika upande wa mazingira. Lakini nimefarijika na malengo yenu ambayo imejielekeza kila mkoa upande miti 10,000, milioni 10, ambayo nadhani hii kwa mikoa yote tutakuwa tumefika malengo mazuri sana. Na hili linaenda sambamba na maelekezo ya serikali ambayo lengo letu kwa mwaka lazima tupande miti milioni 276 katika halmashauri zote 184, kwa kila lengo kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5. Tumeanza matembezi ya hiari na tunakuja hapa katika hili kongamano, baadaye tunaenda katika michezo. Nchi zingine wenzetu hawapati busara hii, hawapati fursa hii. Wengine saa hizi wanakimbia, hawajui nini hatima maisha yao. Sisi tuna amani na utulivu, tuendelee kulinda amani na utulivu wetu.
Kuhusu swala la sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23, 2022, Waziri Jafo alikuwa na haya ya kusema.
Lakini tarehe 23 mwezi wa 8 ambao ni mwaka wetu huu, twende tukahakikishe tunahesabiwa kwa lengo kubwa taifa letu, waweze kujulikana idadi kamili ya watu waliokuwepo katika nchi yetu kwa lengo la kupanga mipango ya maendeleo ya taifa letu. Ninafahamu sensa zilizopita za miaka mingine, kuna maeneo mengine watu walihamasishana wasihesabiwe, na mwisho wa siku ni kwamba wilaya zingine zilionekana zina watu wachache. Madhara yake ni nini? Wilaya hizo zilikaa ndani ya miaka 10. Mpango wa bajeti ya serikali inaenda bajeti ndogo, ni kwa sababu watu wanaonekana ni wachache, watu walikataa kuhesabiwa. Ni waombe wa Tanzania tutumie fursa hii ambayo sensa ya watu wa makazi mwaka huu inaenda kufanyika, tujitokeze sote tukahesabiwe.
Rais wa Tanzania Red Cross David Kihenzile, ambaye pia ni mbunge wa Mufindi Kusini, ameomba serikali kubeba jukumu la kuchangia baadhi ya gharama kama zinavyofanya nchi nyingine. Dr. Walopaz akizungumzia ushirikiano.
Tunachokiomba ni za nje, yako mataifa ambayo serikali inachangia gharama za uendeshaji wa Red Cross. Tunakuomba ulibebe kama ombi maalum kutazama namna gani serikali kwenye maeneo yetu, kwenye mawilaya huko inaweza kuunga mkono jitihada hizi, kwa sababu uokoaji unaofanywa kimsingi unafanywa kwa kusaidia serikali yetu. Naamini hilo kadri muda utakavyoweza mtaendelea kulichakata na kuweza kutusaidia katika muda mwafaka. Wenzetu Uganda wanafanya hata kwa wa kwanza.
Tunatumaini kuwa hapa kwa kusherehekea maadhimisho ya miaka mingi zaidi. Kwa niaba ya Spanish Red Cross, asanteni na hongereni kutoka chini ya mioyo yetu.
Maadhimisho ya miaka 60 ya Tanzania Red Cross yamekwenda sambamba na zoezi la kuwatunukia vyeti vya heshima wafanyakazi wastaafu wa Red Cross Tanzania tangu kuanzishwa kwake mwaka 1962, ambapo kwenda sambamba na kauli mbiu isemayo kuwa na ubinadamu. Kutoka jijini Dodoma ni Mifo Singi Mgarafoni.